Wawekezaji waliopewa yale maeneo kuna taratibu ambazo zinafuatwa. Huwezi kwenda kijijini ukachukua ardhi ukampa mwekezaji awe wa kigeni au wa ndani ya nchi bila kufuata taratibu. Kwa mfano, kama ni mwekezaji ametoka nje ya Tanzania ambaye sio raia, kuna utaratibu wa uhawilishaji unaanzia ngazi ya kijiji, wilaya, kamishna kanda, mpaka kupata idhini ya Mheshimiwa Rais. Na pia hata Mheshimiwa Rais akitoa ile idhini huwa tunarudi kule kijijini. Kuna fomu ya ardhi namba 9 ambayo inakuwa gazetted na inabandikwa kijijini kwa muda wa siku 90 ili watu waweze kujua kwamba ile fomu ni ya kusudiwa, kujua kwamba imekusudiwa sasa sehemu hii ya ardhi au kiasi fulani itachukuliwa kutoka kwenye mamlaka ya halmashauri ya kijiji iwe chini ya mamlaka ya kamishna. Kwa ufupi tu, tatizo kubwa tulilonalo ambalo linachangia migogoro ya ardhi mara kwa mara, kuna haya matumizi mawili ambayo yanaitwa competitive land reserve kwa upande wa kilimo na ufugaji. Na shida kubwa tunayoipata ni pale ambapo nakuta maeneo mengi hayaandaliwa ule mpango wa matumizi ya ardhi, tunasema mpango shirikishi wa matumizi ya ardhi, na ukosefu wa hela katika halmashauri au kupanga bajeti kwa ajili ya kuhakikisha hii mipango imeandaliwa ngazi ya kijiji, na hiyo pia ni changamoto. Pale ambapo ingeweza kila kijiji ikaandaliwa mpango wa matumizi, ikajulikana kwamba sasa wakulima eneo lao ni hili, lina ukubwa kadhaa, na pia umezingatia mahitaji kwa miaka kadhaa ijayo. Pia wafugaji eneo lao ni hili, limezingatia mahitaji kwa miaka kadhaa ijayo, ili isingekuwa ni tatizo. Kwa hiyo changamoto kubwa ni ukosefu wa pesa kwa ajili ya kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi ya kila kijiji. Tukiweza kufanya hilo, halmashauri wakachukulia changamoto, wakapanga, wakaallocate pesa kwenye bajeti zao angalau kwa vijiji vichache vichache kila mwaka, tunaweza tukafika mahali hii migogoro ikawa sasa ni historia.